Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, mwanadada Zuchu ameelezea jinsi ambavyo Diamond Platnumz anavyomsapoti katika kila hatua ya kazi. Katika kila hatua ya kazi ambayo anayoifanya. Tunajua kabisa kwamba Zuchu bwana ni msanii wa Wasafi, ni msanii wa Diamond Platnumz. Maana Diamond Platnumz bwana ndiye CEO wa record label hiyo ya Wasafi. Hivyo basi Zuchu bwana ameelezea jinsi ambavyo sapoti kubwa sana au ujasiri ambao Diamond amempa. Maana kwa kifupi ni kwamba show ya klabu ya Yanga haikuwa show ndogo. Yaani kuperform mbele ya watu 60,000, yani watu 60,000 waliojitokeza katika show ile pale uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Bwana, ni kitu ambacho kinahitaji experience, kinahitaji confidence, kujiamini. Bwana, sio jambo jepesi. Msanii yoyote ule anaweza akaanza kutetemeka pale mbele ya show, mbele ya watu, kutokana na kwamba Zuchu yeye ndo alikuwa main act, kwa hiyo alikuwa na uoga fulani hivi awali. Lakini Zuchu ameelezea kwamba uoga ambao alikuwa nao ulikwisha kutokana na inspirations ambazo alizipata kutoka kwake Diamond Platnumz ambaye ndiye mumewe, na ni jambo ambalo ameelezea kwamba ni kitu ambacho kimempa nguvu na kumfanya yeye ajiamini na kuweza kudeliver kile ambacho alichokuwa nacho kichwani ambacho alikuwa amepanga kukifanya mbele ya mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo Zuchu ameelezea jinsi ambavyo Diamond alivyomsupport emotionally. Kwa mujibu wake mwenyewe Zuchu wakati anafanya interview na chaneli ya Yanga, Zuchu amesema kwamba alikuwa anaogopa kweli kweli, lakini kitu ambacho alichokipata kutoka kwa Diamond, Diamond yeye alikuwa hata wasiwasi hana, na alieleza wazi kabisa kwamba anachotakiwa kukifanya yeye asiwe na wasiwasi Zuchu wakati ana perform na enjoy kile anachokifanya. Yani yeye anachotakiwa Zuchu ni kufocus na yeye mwenyewe tu kuenjoy kile anachokifanya kwenye show hiyo ya Yanga Day au siku ya wananchi. Kwa hiyo Zuchu ametoa maelezo hayo baada ya show. Ameelezea kwamba ni kwamba Zuchu ni kwamba alilengwa mpaka na machozi wakati anaelezea jinsi ambavyo Diamond alivyomsapoti kihisia. Ni kwamba Zuchu mpaka alilengwa na machozi, alikuwa mpaka anatamani kulia kwa jinsi ambavyo Diamond alivyomsapoti, alivyomsaidia, yani kwa kumuelezea nini akifanye ili asiwe na wasiwasi wakati ana perform, ili afanye show kali na vitu vingine kama hivyo, vitu ambavyo Zuchu amevithamini sana kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hapa kuna peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Wameandika kwamba bwana Zuchu amelengwa mpaka na machozi akielezea show yake alivyoifanya siku ya wananchi, yani Yanga Day. Lakini pia hapa kuna peji nyingine wamekuja wameandika kwamba Zuchu wakati anaelezea kitu alichokifanya siku ya Yanga Day alikuwa mpaka anataka kulia kwa jinsi ambavyo familia yake na mumewe yani Diamond Platnumz alivyomsapoti kwenye show yake hiyo. Peji nyingine hii hapa amesema bwana Zuchu amwaga machozi baada ya kuelezea sapoti aliyopewa wiki ya wananchi. Hapo akaelezea chini, bwana mwanamuziki na malkia wa mziki wa Bongo Flava Zuchu ameongea kwa hisia kali kabisa kutokana na sapoti aliyopewa na familia yake, haswa mume wake Diamond Platnumz pamoja na mama yake Khadija Kopa pamoja na kundi lake zima kuelekea kwenye tamasha la wiki ya wananchi siku ya jana. Umeona bwana, ni kwamba Zuchu kumbe bwana alishikwa na hisia mpaka alikuwa anataka kulia. Umeona? Rashida Wanjala amekuja hapa amesapoti kile ambacho Zuchu amekizungumza. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba don't cry my baby Zuchu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mariam Brooklyn ameandika kwamba we love you Zuchu. Kuna mtu mwingine anasema my sister God bless you. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli Zuchu wewe na Diamond mnapendana sana.
Long ride ahead, need to leave in no time.
Ukizungumzia hiyo pointi ya Zuchu na Diamond kupendana sana bwana, ni kwamba nadhani utakuwa unakumbuka jana Zuchu alikuwa mixer kujisheua akiwa anasema kwamba kuna mtu ana mpenzi kama mimi, lakini pia kuna nyimbo nyingine alikuwa anaimba akawa anasema kwamba bwana, this is a special song dedication to my baby, yani akiwa anamaanisha kwamba kulikuwa kuna baadhi ya nyimbo alikuwa anaziimba kwa ajili ya mpenzi wake Diamond.
Mpenzi wangu. Dedication kwa mpenzi wangu.
Umeona eh? Anakuambia kwamba dedication kwa mpenzi wake.
Kuna mtu ana mpenzi hapa kama mimi?
Mambo hayo ni mambo ya bibie Zuhura. Jana alikuwa anajisikia raha kweli kweli, alikuwa anaimba nyimbo nyingine special kwa ajili ya mpenzi wake. Lakini ukiachana hiyo issue ya kwamba hawa wawili wanapendana, tumeona page nyingi pia zimekuja kuripoti. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba bwana Zuchu wakati ana perform katika show ya Yanga ni kwamba alikuwa anaimba baadhi ya nyimbo special kabisa kwa ajili ya mpenzi wake Diamond Platnumz.
Long road we crave for a ray of sunshine.
Kuna mtu mwingine hapa, page nyingine hii hapa amekuja ameandika kwamba bwana utaniua, nyimbo ya live, nyimbo ya Zuchu ameimba live performance pale katika uwanja wa Mkapa siku ya Yanga Day, na alidai kwamba ameimba dedication directly kwa mpenzi wake Diamond.
Maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous.
Lakini pia vile vile ni kwamba Zuchu alivyorudi nyumbani ni kwamba Diamond Platnumz bwana alimwandalia zawadi. Diamond bwana alimwandalia zawadi mara tu baada ya show. Diamond alimwandalia zawadi pale kwenye box, lakini pia akampa na maua mengi kumpa support au kumpongeza, kumcongratulate mpenzi wake kwa show ambayo alikuwa ameifanya. Yeah, so hiyo ndo ilikuwa moment ya Zuchu kupokea zawadi kutoka kwa Diamond Platnumz kwa performance ambayo alikuwa ameifanya siku ya Yanga Day. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile kuna jambo lingine hapa tumeona Zuchu na Diamond tena wana safari, wanatoka pamoja na Zuchu amevaa kigauni chake chekundu, amependeza kweli kweli. Diamond Platnumz alikuwa akimrekodi. Kwa hiyo yote hii inaonyesha mapenzi, lakini pia vile vile jinsi gani ambavyo Diamond mwenyewe naye yuko very proud na mpenzi wake au mkewe Zuchu kwa vitu ambavyo huwa anavifanya.
I wanna feel the love. Yeah, I'm
Ndio kazi tunaipata hii, tusafiri na wake. Sasa tafanyaje? Kuchelewa na mke tena vile videographer. Sasa na lisi mambo yako Beka.
Yeah. Diamond hapo anasema kwamba hiyo ndo kazi ambayo anaipata pale anaposafiri na mkewe, inabidi awe videographer. Mambo hayo. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.